Pesa imepangwa na magunia, mjitayarishe mkule, lakini msipeleke hiyo nyumbani, pesa nyumbani imelaaniwa. Mkule pale kwa market peke yake, si ndio? Na msichanganye na ile yenu ya zamani, na msipeleke mtoto shule ama kununua ng'ombe ama mbuzi. Hiyo kama uko na deni ya Shylock ulipe na hiyo pesa. Sivyo imepangwa mambo ya uongo? Na imepangwa uongo mingi sana. Sasa watu wanapewa pesa kuja kusikiza uongo.
LTV,
For more and comprehensive updates, press the YouTube subscribe button above and enjoy. Remember to press the bell button for notifications whenever we post.
home of the best.
Pesa imepangwa na magunia. Mjitayarishe mkule, lakini msipeleke hiyo nyumbani, pesa nyumbani imelaaniwa. Mkule pale kwa market peke yake, si ndio? Na msichanganye na ile yenu ya zamani, na msipeleke mtoto shule ama kununua ng'ombe ama mbuzi. Hiyo kama uko na deni ya Shylock ulipe na hiyo pesa. Sivyo imepangwa mambo ya uongo? Na imepangwa uongo mingi sana. Sasa watu wanapewa pesa kuja kusikiza uongo. Na tumesema basi kama ni kusikiza uongo ulipishe bei kali, kwa sababu uongo ni kitu baya. Sasa usipewe 200 kusikiza uongo, utakuwa ni mjinga. Kusikiza uongo ni kutoka 3,000 kwenda mbele. Tumekubaliana? Elfu ngapi? 5. Na akina mama kupiga ngemi kwa mtu ya uongo ni shilingi 10,000. Si ndio? Kupiga makofi ni pesa ngapi? Elfu ngapi? 2,000 kupiga makofi. Na kucheka? 5,000. Hiyo maneno yote nataka from 20 to 30,000. Si ndio? Kwa hivyo wewe rais, panga pesa sawa sawa. Uletee sisi. Kwa sababu hata tulikuchagua bila kutoa chochote. Tena hapa kwetu tuauga njogu ndigathikwo na kĩ? Na ng'ombe ndĩgakue na kĩ? Ng'ombe ndĩgakue na kĩ? Na iria nĩguo. Sasa tumefungua hoteli hapa. Hii hoteli kai imefunguliwa, tutaifunga December 2026. So ile pesa yote ya madawa kuliko ipelekwe kwa hospitali inaletwa hapa kuhonga watu. Lakini kwa sababu hiyo pesa hata msukula itapelekwa kwa watu wengine, mchukue hiyo pesa mkule. Bora msichanganye na ile yenu na msipeleke nyumbani. Ikuliwe kwa soko iishie hapo. Hata kama bibi unampenda namna gani, umwambie akuje sokoni. Hiyo pesa isifike nyumba. Nitakuwa ndio tu. Itigakinye ke? Tondu ciahota kunina muciĩ nĩguo, tondu ciĩna mũgiro. Tondu mbeca icio nĩ iria ciagĩrĩirwo nĩ kũgũra ndawa mathibitarĩ. Mbeca icio nĩ iria cioragire ciana citũ cia Gen Z. Hapa Naivasha tunapoongea leo, watoto 27 wale waliuawa na polisi wako hapa mochari, wamekaa hapa for the last 8 months, na wote waliletwa na polisi, ndio court order imepeanwa sasa watolewe waende wazikwe kwa kaburi ya umma. Hao ni watoto wetu wa Gen Z ambayo waliuawa kiholela. Sasa wale wameua hiyo watoto wakikuletea pesa uchanganye na ile yako, si utapata shida? Lakini pesa msiwache, mkule. Mtakula tau tau. Mwe tayari? Tuko tayari. Na mimi niseme nikimalizia, kwa sababu sitaki niseme mambo mingi. Sisi hatuna shida na mtu yeyote. Na tungetaka kuambia mkuu ya majeshi General Kahariri, wewe ni mtoto wetu wa nyumbani. Please, the military is a respected organization in this country because it has conducted itself professionally since independence. And it's the only institution that the people of Kenya trust. Please, usilete siasa kwa mambo ya majeshi. Majeshi kazi yao ni kulinda Kenya from external enemies. And that is the work of the military. So wewe usiingizwe kwa mambo ya siasa ya William Ruto. Hata ukijaribu kusaidia William Ruto, pahali mambo yake imefika saa hii, General, huwezi msaidia. Hawa wananchi wamewachana na yeye. Mmewachana naye ama bado? There is no way you can help him. So tunauliza General, please let the military remain a professional outfit because it is the only institution that the people of Kenya trust. So don't bring politics into the military.
And for your information, hiyo Ruto must go si kusema ati atolewe ofisi kinyume ya sheria. No. Watu is a clarion call in preparation for the general election. Ruto atatolewa kikatiba na uchaguzi wa 2027 in a democratic and constitutional process. So General, I'd like to correct you. That call of Ruto must go is just a preparation, ni rehearsal. Watu wanafanya kujikubu. So don't tell us that it's unconstitutional. No. Nobody is saying William Ruto atolewe kwa kiti outside the law. Itafanyika tariki 10 mwezi wa 8 2027 in a democratic and constitutional election. So General, tafadhali enda kwa barracks, linda Kenya. Wacha mambo mingi. Wachana na siasa. Hii siasa ni ngumu General, itakuchoma. Wachana naye. Wacha rais ajiulize kwa nini Wakenya wamemwacha. Ajiite kama mkutano kidogo ajiulize, mbona hii watu ya Naivasha walinipenda wameniwacha? Si mlipenda yeye? Mlimpigia kura mkumpigia? Mumewachana na yeye hamjawachana? Mumetoka UDA hamjatoka? Sasa ajiite mkutano ajiulize, where did I go wrong? Na akiwa honest to himself, ni kwamba alituahidi atatuweka pesa kwa mfuko. Akarudi ile kidogo tulikuwa naye kwa mfuko akafanya nini? Si ni makosa yake hiyo? Akiambiwa anakasirika. Anasema tuko na mapepo. Alisema atajenga mabarabara, amekuja ameahidi. Amefanya hajafanya? Sasa ajiulize, hawa watu ya Nakuru walimchagua. Sasa anakimbia kila pahali akiwa na kina Raila anaita hawa wa kabila. Siku walimchagua walijua yeye si mmoja yao. Kwa nini unawatukana? So rais, ujiite kama mkutano ujiulize ni wapi ulipotea. Lakini hata ukipiga kelele, hata ukifanya nini, mambo ya hii watu, and I told you kabla tuachane, nikakwambia betrayal has no remedy in this region. Once umesaliti watu, hiyo maneno huwezi rekebisha. Kweli ama uongo? Ati ametumana amemwaga askari hapa Naivasha town. Wamejaa wale wa jela, wale stock theft unit, wale wa polisi, ati atuzuie kusalimia wananchi. Sasa mimi naambia rais, wewe tayari umekosana na hii watu, unataka kuongeza kidonda chumvi kutumia hao polisi ati kupiga hao tear gas, na wewe unataka kuja kuwatembelea. Saa hii unajipanga kutembelea hao, alafu unatuma askari kuhangaisha hawa. Hata ukikataza sisi kusalimia hii watu, hii watu roho zao wameamua. Wafuasi wangu hata nisipowasalimia, si mumeamua? Si mumeamua? Si mnangoja chama yangu mwezi ya 5? Muko tayari? Muko tayari?